Now, KANU chairman Gideon Moi says his party fully supports the handshake deal between President Uhuru Kenyatta and ODM leader Raila Odinga because it has lowered political temperatures, which is conducive for development. Moi urged politicians to focus on realizing delivery of Jubilee's Big Four agenda. He was speaking in Samburu today during a fundraiser that brought together leaders from ODM, ANC and KANU.
Sisi tutatambua Raila kama kiongozi wa watu, na Kenya ilikuwa inaenda kukatika katikati, lakini ikafika wakati Mungu akaongea na Joshua wetu Bwana Raila Amolo Odinga, akasema kwamba Kenya ni muhimu kuliko sisi viongozi.
Tumefuata nyayo ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta ya handshake, na tukasema handshake lazima ifike kila mahali. Ndio kwa maana unaona tumekaa hapa SGs watatu, Mheshimiwa Osotsi akiwa Secretary General wa chama cha ANC na Mheshimiwa Nick Salat akiwa Secretary General wa chama cha KANU na Sifuna akiwa Secretary General wa chama cha ODM.
Let us concentrate kwa agenda 4. Sababu tunajua sisi zote hii agenda 4 itabadilisha maisha ya watu wetu. And I would like to urge all leaders, let's all rally behind Agenda 4. Tukitimiza hiyo Agenda 4, ndio tutakuwa na mengi ya kueleza wananchi ikifika wakati huo ya 2022. Naomba hii siasa ngine itakuja na itaenda. Siasa ya handshake, niko hapo ndani ndani ndani.